Mtoro TV.
Haya, majina yangu naitwa Rusmandosi, natokea Magomeni hapa Dar es Salaam, na mimi leo nimebahatika kuwa mshindi wa Umra katika washindi watatu ambao kumetokea surprise ya kutafuta washindi wa zawadi mbalimbali. Kulikuwa kuna zawadi ya simu, bajaji, gari na wa Umra, na mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wametajwa kuwa washindi wa Umra. Mimi nimefurahi kwanza kupata hii nafasi ya kuweza kwenda Umra, na sijui nadhani ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho tangu mwaka unaanza huwa mara nyingi naekaga malengo ya mwaka na ninakuwa ninayaandika. Niliandika natamani kwenda sehemu ambazo nataka kwenda, na moja ya sehemu ambayo nilikuwa nimetia nia kwenda ni kwenda Umra mwaka huu, nilikuwa nimetia nia na nashukuru Mungu kuipata leo tarehe 31 kwa sababu ya mwezi wa 8, kwa sababu nilikuwa nimetia nia Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwenda Umra mwezi wa tisa ambao ni mwezi wangu wa kuzaliwa. Na nilivyoona mambo yangu hayaendi sawa, nikasema basi Mwenyezi Mungu, kama sitaenda mwezi wa 9 basi niende japo mwezi wa 12, lakini ndani ya huu mwaka. Na wakati wanataja hizi zawadi sikuwa nimewaza pale kwenye simu, lakini sikuwa nimesikia Umra mwanzoni. Kwa tuko na wenzangu tunaongea mara gari mara bajaji mara gari mara gari. Huku mwishoni walipotaja gari bajaji Umra, nikasema kuliko gari kuliko bajaji bora Umra. Basi nikawa tangu yule kaka na MC anatangaza anasema mtu aseme na Mungu wake. Nilikuwa tangu nimetoka nyumbani namsalia Mtume, na hapa unaona imefika 2500. Kwa hiyo nilikuwa tu namswalia Mtume, na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu na inshallah naenda Umra. Yeah.
Sasa umeshapata nafasi ya kwenda Umra. Sasa una lipi la kuambia Waislamu wengine ambao hawakupata bahati ya kuhudhuria katika maonyesho mashindano haya ya Qur'ani?
Okay, kuhudhuria kwenye haya mashindano kwa sababu binafsi sikuwa nimewaza chochote kuhusu zawadi. Nilichokuwa nimewaza tu ni kupata fadhila za Mwenyezi Mungu, ndo nilichojia hapa. Kwa hiyo sitaki kusema kuhusu zawadi, lakini mimi niseme tu watu ambao hawajahudhuria na hata waliohudhuria tusiache kuhudhuria kwenye mambo ya kheri. Sio tu kwa sababu tutapata vitu ambavyo tunavipata hivi, lakini ni katika kujiandalia akhera yetu zaidi. Tunaambiwa innamal a'malu binniyat, kila mtu analipwa kwa nia. Ukiwa unatoka nyumbani una nia ya kufanya jambo la kheri, kama hapa tumekuja kusikiza mashindano ya Qur'an tena kwa watoto wa kike, na tukiangalia jamii yetu sasa hivi tuko kwenye zama of course za mwisho ambazo wanawake wananyanyuka kwenye vitu vingi vya kidunia. Leo tunanyanyua wanawake kwenye jambo la kiakhera. Kwa hiyo tunaendana na generation inavyotupeleka, lakini tunaenda nayo katika namna nzuri ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi mtu ambaye hajaja yuko nyumbani, mtu ambaye pia yuko hapa, kila tunaposikia hii miito ya kheri tujitokeze. Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi.
Shukrani.
Asante.
Hii ni Mtoro TV.